Info Channel. Subscribe now.
Kubwa wa michezo. Simba wewe una cheo gani?
Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya timu ya Simba.
Kwa hiyo bila shaka maadili, performance za maadili wewe ndio unaielekeza.
Yes, mimi ndio natoa mwongozo ili watu wawe na maadili, wawe na nidhamu, au sio bwana? Na bila maadili au nidhamu, maana yake ni kwamba timu haiwezi kufikia hapo ilipofikia. Lazima watu wafuate taratibu, sheria na mambo yote au utamaduni wote wa Simba, ndipo mafanikio yanaweza yakawepo. Na hiki ndio kilichotokea mwaka huu kwamba wachezaji wengi wamekuwa na nidhamu ya hali ya juu kwa sababu wamezingatia maadili ya timu yao. Na mimi kama mwenyekiti pamoja na kamati yangu tumekuwa tukiwashauri wachezaji, tumekuwa tukishauriana na viongozi na kuhakikisha kwamba mtu yote ambaye anakwenda pembeni aidha anaonywa au anapewa adhabu, isipokuwa haya mambo yalikuwa yanaenda kimya kimya. Lakini kwa ujumla tuliamua sisi watu wa Simba kama viongozi kwamba tuhakikishe kwamba timu inakwenda vizuri, watu wanafuata taratibu na sheria, na kwa kufanya hivyo matokeo yake tumeyaona.
Kwa hiyo zile kadi za njano kuwa chache, nyekundu kuwa chache, ni kazi yako kubwa.
Ni kazi yetu sisi kubwa sana. Kwa hiyo tunachotaka kusema, na vile vile isipokuwa tunachosema katika Simba, mtu akifanya makosa hatumuonei aibu, tunamshughulikia. Kwa hiyo tunachotaka kusema tu ni kwamba wote walipewa maagizo yamefika, na kama ulivyoona sisi kamati yangu ya maadili kwanza haiko chini ya mtu yote, ni kamati ambayo inajitegemea. Of course inafuata taratibu zote za uongozi wa juu, lakini maana yake ni kwamba ni kamati ambayo ni huru kwa ajili ya kuhakikisha kwamba viongozi, wachezaji, wanachama na mtu mwingine yote anayehusiana na Simba ni kwamba lazima aelewe kwamba hii timu ni ya kuheshimika, sio kufanya mambo ya ovyo ovyo ambayo ni kinyume cha taratibu. Yeah, kwa hiyo ninachotaka kusema tu ni kwamba timu ya Simba tunaipa pongezi kwa kazi nzuri sana ambayo imefanyika. Tumepata ubingwa wa mwaka 2018 kwa 19, lakini lengo sio mwisho wake hapa. Ni kwamba tunataka miaka mitano mfululizo Simba ina uwezo wa kuwa bingwa na Simba inaweza kutimiza lengo lake la kupata kombe la Afrika. Na haya ni maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, kwamba Simba alipewa maagizo maalum kwamba walete makombe. Mwaka huu tumefika robo finali, si haba. Kwa hiyo mwakani mategemeo makubwa ni kwamba Simba iweze kufika mbali zaidi.
Mchezaji gani mwaka huu kwa timu ya Msimbazi pale ilikuwa alikufresha sana?
Ni Kagere. Kagere kusema kweli, Boko yupo, Okwi yupo, Chama yupo, lakini overall kama ilivyoonekana hapa, kutoka Kagere amekuwa ni kipenzi cha hata wa Tanzania, yani wa wananchi au wana Simba.
Ni nani ambaye hakupata tuzo, ulitamani apate tuzo siku ya leo?
Shabalala.
Shabalala.
Hussein Shabalala nilitamani apate tuzo kwa sababu kusema kweli alinivutia sana kama beki namba 3. Hakuwa mwoga hata katika timu zile za michezo ile ya kimataifa, katika timu za nje bado alionekana kama ni jasiri sana. Lakini kama walivyosema haiwezekani kila mtu akapata hizo nafasi.
Ulikuwa unafurahi pia Kagere akifunga jicho hivyo wakati akifunga?
Ndio style yenyewe. Yaani mchezo wa mpira unatakiwa uwe na nembo yako. Mchezaji yote anatakiwa aonyeshe utambulisho wake. Huo ni utambulisho wa yule mchezaji.
Fanya kama Kagere kidogo.
Si hivi? Raha sana.
KOVA, shukrani. Shukrani sana KOVA.
Nashukuru sana na naomba wana Simba wajue sisi uongozi tuko imara na tutahakikisha kwamba tunaendelea kuipa heshima nchi yetu.
Simba ili Yanga ilie tu. Yanga iendelee kulia.
Yanga ni watani zetu. Tunaomba na wenyewe wajikakamue kuhusu usajili ili uongezeke ni ushindani. Kwa hiyo mimi nawatakia heri Yanga, lakini itabidi wasubiri kidogo.
Shukrani sana.
Asante.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.